Ili aweze kutenda yale maneno. Piga makofi hadi afike hapa. Najua Mheshimiwa Tandaza, tunajua mambo yako. Wewe ni mchapakazi kama Fulangenge, kwa hivyo karibu sana. Piga makofi hadi aanze kuzungumza. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Na kama mnavyojua, Mheshimiwa Fulangenge Di Mabiori huwa hasimami tu bila ile ngoma yake ya rumba. Sijui kwa nini leo umesahau.
Jamani DJ, tupe ile rumba bwana, unajua tupe rumba.
Sijui kwa nini leo umesahau, ama mnafikiria sijui ile mambo ya Fulangenge.
Tupe rumba, tupe ile rumba yetu ile.
Siko ile ngoma ya kijana mwepesi ya Fulangenge Di Mabiori, si mnaijua? Kijana mwepesi.
Wapi makofi jamani?
Wapi makofi ya Fulangenge Di Mabiori?
Wapi makofi ya Fulangenge Garanti Mabior?
Jomvu mpo ama hampo? Tumekaa kama tumeshikika shikika mahali na matatizo eh? Yaani fikiria kwa sababu kijana mwepesi hayupo basi sherehe haitafanyika. Sherehe ipo ama haipo? Mbona sisikii vigelegele? Unajua kule kwetu husema harusi ipo ama haipo. Vigelegele vinapatikana. Asante sana. Hii mic nayo kidogo yani. Asante. Asanteni sana. Kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu, si ndio? Safari imekuwa ndefu, ndugu zangu wa Jomvu, tumekuwa pamoja kwa safari hii mpaka pale tulipofika. Hizi naona pia zimeenda Japani kwa Fulangenge. Haya. Ama nipe zote nishikilie, manake naona hapa kutakuwa na mtihani. Haya. Kwanza tumesema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nishukuru Wizara ya ICT ambayo imeweza kutufikisha hapa kwa ule msaada ambao wameweza kutupatia. Tusisahau kumshukuru Rais wetu William Samoei Ruto ambaye amekuja na fikra hizi za kuona ni vipi hawa vijana wetu wataweza kusimamia maisha yao. Hebu tuweze kumpatia heko rais kwa kuja na wazo hilo la kuona ni vipi vijana wa karne hii wataweza kujisimamia. Mheshimiwa Chairman wote wa NGCDF na wa board, maeneo haya ya Jomvu, wazee wetu kwa wale ambao ni wakazi wa hapa wanajua sisi tumeshikana na bahari tukitenganishwa na Mheshimiwa Mohamed wa Mvita. Kwa hivyo asilia ya kazi ya wazee wa Jomvu ilikuwa ni uvuvi. Tunajua hivyo ama hatujui? Unajua hawa vijana siwaulizi, lakini sehemu hii tunajua kwamba asili yetu wa Jomvu walikuwa ni wavuvi kwa sababu ya ile bahari pale. Lakini kwa sababu ya hali ya mazingira, na chairman unajua vizuri, siku hizi hata samaki pia wamekuwa wafupi wafupi kama mimi Mheshimiwa Tandaza, mpaka samaki, na kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hivyo nafasi ya uvuvi sasa hatuna. Hata wazee wakienda kule, tulikuwa tunajua hapa tungepata kamba na nini, lakini saa hizi labda tuweze kutoa Tanzania, lakini saa hizi pale hawatoki. Alafu akina mama, Mheshimiwa Chairman wetu wa hapa Jomvu, asilia yao walikuwa ni wafinyanzi wa zile vyungu. Tunajua hivyo. Wako mmoja ambaye anajua hiyo taaluma hapa, pia wameshapotea. Ulikuwa ukienda Mwembe Tayari pale kuna sehemu ya wafinyanzi wa vile vyungu ambao vilikuwa vinatoka wapi? Jomvu. Lakini pia taaluma hiyo nayo imefanya nini? Imepotea. Hiyo inamaanisha kwamba hawa vijana wetu saa hizi hatuwezi tena kuwapatia taaluma hizo zilizokuwapo za uvuvi na za ufinyanzi wa vyungu. Iliyobaki ni nini? Tunaenda na mtandao, na ndio maana tumefika pale ambapo tumefika. Kwa hivyo ni kushukuru wizara, kushukuru rais kwa kuja na hilo wazo, na pia kushukuru board pamoja na kamati kwamba tumeweza kukubaliana tukiendelea mbele tutafanya hizi mambo za digital pamoja kupitia board na kupitia kwa mfuko wetu. Bila kuwa mrefu wa maneno, kwa sababu shughuli ya leo ni kugraduate hawa vijana, certificates ziko hapo, wamejitahidi, wamejinyima, wamekuja hapa, challenges tumeziona pale ndani, Lakini bado wakahakikisha kwamba wataweza kumaliza hiyo program ili waweze kujisimamia katika maisha yao. Mheshimiwa Chairman wa board na wa NGCDF, hawa ni vijana wa sehemu mbalimbali. Wako wale ambao wamemaliza darasa la 8, wako ambao wamemaliza form 4, wako ambao ni colleges, na pia tuna watu wazima. Sio kwamba hawa wengine ni wagonjwa, lakini watu wazima, kwamba ukija hata kama wewe una familia yako bado una nafasi ya kufanya nini? Kujifundisha, kufundishwa na kuweza kufuzu na kuweza kujisimamia. Kwa hivyo sio watu kategori maalum. Kazi hizi tunajua yeyote aliyo na taaluma anaweza kupata hiyo. Nisichukue kwa sababu ya wakati, tukubaliane mambo mawili. Kwanza, ningetaka yule mwakilishi wa wizara ambaye ataweza kufanyisha hili jambo lifaulu ama lisifaulu atuelezee kidogo, kwa sababu tuna challenges kama tunavyosema. Mwakilishi wa wizara wa ICT ndio nataka kuzungumza na wewe. Vijana hawa ambao wameweza kugraduate leo na bado hii ICT hub yetu haijakuwa tayari kwa upande wa Wi-Fi na upande wa zile takilishi ambazo tunazihitaji. Pili, kuna websites ambazo mwanzo mwanzo watu walikuwa wakifanya kazi wanapata pesa kwa sababu zilikuwa zinalipa vizuri. Tunaambiwa kwamba zimefungwa na vijana hawa hawana pesa za kujilipia, kwa sababu nasikia zile zinazolipa vizuri huwa pia mpaka ujilipie. Hawa hawana uwezo wa kujilipia. Pengine kutoka kwako kama wizara utatusaidia vipi wasiwe tu na certificates za kuweka nyumbani, lakini ziwe zile certificates ambazo tutawapatia pia zitaweza kuwapatia mapato, hasa ukiangalia na zile websites ambazo zilifungwa na wao hawana uwezo wa kujilipia. Mbali na pia kutujibu ni lini utaweza kutusaidia, kwa sababu hii ni mojawapo. Tuna wodi zingine tatu na tumejenga, lakini hawawezi kunufaika kwa sababu ya zile takilishi na ule uwekaji wa Wi-Fi ambao ingeweza kuwasaidia. Kama utaweza kutujibu kwa dakika moja, lakini la msingi ni zile websites ambazo zilifungwa na ndizo ambazo zinalipa vizuri. Haitusaidii wakati mtu atafanya pale hata apate 300, 400, hiyo siku hizi haitusaidii. Itakuwa tunafanya kazi ambayo mwishoni ni kama ni mkia wa mbuzi, haisaidii mbuzi yenyewe na mwenye mbuzi pia hata hawezi kutoa supu ndani yake. Asante kwa dakika moja.
Asante Mheshimiwa Chairperson na wageni wengine, hamjambo. Kwa majina naitwa Joshua Opondo, natoka shirika la serikali wanaitwa ICT Authority. Kazi yetu ni kusambaza internet kwa government offices across the country. Vile tumekuwa hapa, tumeona ofisi ya DCC iko mbali sana na hapa, na tumeona kuna nyaya za stima pia zinafika hapa. So nimewasiliana na my colleagues wenye wako based hapa in Coast. Watafanya immediate survey once tukimaliza ile kazi tuko nayo na waheshimiwa. By latest Monday next week watakuja hapa wafanye survey ya hizo 4 sub counties, 4 CIHs zenye ziko identified. Alafu watatuelekeza ni nini tunahitaji kufanya. For specifically for this CIH, tume notice already we have internet hapa kwa DCC, so sio kazi mingi inahitajika kufanyika, but we need to do a low level survey ili to ensure tujue ni how much fiber we require and maybe how much labor, and then tutapatiana kwa CEO ICT Authority apeane authorization so that to connect hii vijana waendelee kufanya kazi na waendelee kujifunza ili wapate riziki ya kila siku. In terms of hizo websites zenye zimefungwa, vijana wenye mnafanya kazi online, mnajua kazi ya online inahitaji a lot of trust between wewe na mwenye anakupatia kazi, kwa sababu hamjuani.
Na imekuwa ni shida sio tu hapa, ni shida across the country Kenya, kwa sababu kumekuwa na kuna vijana, sio wote, kuna vijana wachache wanaleta mambo ya uongo katika kazi yao. So anapewa kazi hafanyi, na asipofanya vile inavyohitajika then inakuwa ni shida. Wengine wenye walikuwa wa benefit hawa benefit from that program. So nita request the center manager wa Ajira as part of their lessons ama programs za hii center, waendelee kufundisha vijana mambo ya kudevelop online trust so that watu wengine wasikuwe affected negatively. Thank you Mheshimiwa, I hope nimejibu swali. We'll do survey within by Monday next week for the fourth year ahead.
Asante. Na Madam ACC, watu wa ICT Authority wamesema by Monday watafanya survey, na ningeomba Monday hata ikiwa sitakuwako, ikiwa hawatakuwa wamefanya, siku komanda yuko hapa, nafikiri tutachukua hatua za upande wa yule mwingine wa administration sasa kudili na nyinyi, kwa sababu mmesema wenyewe Jumatatu, si ndio? Mimi sikuambia Jumatatu, nyinyi wenyewe mmesema by Monday, si ndio? Najua ulidhani Monday ni mbali, lakini ni siku 4 tu zimebaki. Kwa hivyo jitayarishe. Siku komanda yuko pale, Madam ACC yuko hapa, tafadhali tushirikiane. La msingi ambalo nilikuwa nataka nizungumze ni hili mambo ya website. Na umesema ni Kenya nzima, lakini ningekuomba kwa Jomvu uone ni vipi unaweza kutufungulia kutokana na wizara hizi website, kwa sababu kama unavyoona hawa vijana wana matumaini makubwa kwamba leo wameweza kugraduate, wabunge wako hapa, ministry iko hapa, board iko hapa. Sasa itakuwa ni aibu, na wazazi wao wako hapa. Wengine tayari wana matumaini kwamba kuanzia kesho atamwambia mtoto wake, hebu niambie umepata nini leo, manake jana uligraduate. Sasa ikiwa watabaki hivyo hivyo, sioni kama tutaweza kupata wanafunzi wengine tukiendelea, ili hali wale ambao wamefanya hakuna kitu ambacho wanafuata. Kwa hivyo nasisitiza sana tusaidiane katika eneo hili langu bonge la Jomvu, kuona kwamba unatoa mkazo pale ambapo umeshikika, tuwasiliane, lakini hawa vijana wawe kielelezo chema, ndio wengine waweze kufuatia. Basi kufikia hapo, Dimabior, si mnajua kazi yangu, ama mnataka turudi tena kwa rumba, lakini hiyo ni baadaye. Wacha tukimaliza graduate. Naona hapa kuna wazazi wengine ambao pia hawa tukishikana kwa rumba tunaweza fikishana mahali upande huu wa wazazi, lakini hayo baadaye. Through your permission, board chair, basi pia ningetaka nitoe hii fursa kwa CEO wa board aweze kusalimia vijana wetu hawa na wazazi na kuona ni matumaini gani tukiendelea mbele kabla tuende hiyo ngazi nyingine ya waheshimiwa na baadaye kwa machairman wetu.